Asanteni sana. Tafadhali tuketi chini. Asanteni. Viongozi wetu wa dini, maaskofu mlio hapa, wachungaji, pastors, ndugu zangu viongozi wenzangu walio hapa pamoja na Deputy President wetu, mawaziri, wabunge, MCAs, ndugu wa Kristo, watu wa hapa Tharaka Nithi, hamjambo. Mogeni, Mogeni Kaire. Bwana Yesu asifiwe. Simu nisalimia hivyo hewani nione. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutupatia hii nafasi na kibali ili tuweze kufika hapa Tharaka Nithi kwa ibada hii maalum ya muhimu, ibada ya shukrani. Mnajua tulikuwa hapa mwaka uliopita katika harakati ya kupanga uongozi wa taifa letu la Kenya kupitia uchaguzi. Tukakuja hapa kwa unyenyekevu, tukaomba kura zenu, tukakubaliana mambo mengi, na nyinyi mkawa ni watu wa imani na mkawa ni watu waaminifu, kwamba wakati mlitukubalia ya kwamba mtatupatia kura zenu, mlifanya hivyo. Ndio tumerudi hapa leo sote tuliopata nafasi ya uongozi kutoka MCAs wetu, wabunge wetu, senator na governor, na mimi na huyu Riggy G, tumefika hapa leo kwa watu wa Tharaka Nithi ili tupate nafasi ya kusema asanteni sana. Watu wa Tharaka Nithi wote, kwa niaba yetu, mimi nikiwaongoza hawa viongozi, tumerudi hapa kuwashukuru ninyi na kumshukuru Mungu kwa ninyi kutupatia hii nafasi ya kuendesha mambo ya maendeleo ya Tharaka Nithi na Kenya. Mimi narudia tena kusema asante sana. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tuliweka historia kama taifa, sio kama pale nyuma. Katika uchaguzi huu mambo mawili muhimu yalitendeka. Jambo la kwanza, tulipiga hii kura na tukafanya uchaguzi na tukazima kabisa mambo ya ukabila katika uchaguzi wa 2022. Jambo la pili, tukafanya uchaguzi na ukawa ni uchaguzi wa amani. Tunamshukuru Mungu na tunawashukuru watu wa Tharaka na watu wa Kenya kwa ujumla. Na kwa sababu tumemaliza hiyo uchaguzi, nyinyi mumetimiza sehemu yenu. Ile sehemu imebaki ni yetu sasa kama viongozi kutimiza sehemu yetu kwa ile mipango tulikubaliana na nyinyi ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Mimi nataka niwahakikishie watu wa Tharaka, Tharaka Nithi, watu wa taifa letu lote la Kenya kwamba mimi nitaungana na hawa viongozi wote waliochaguliwa na wale wengine wote ili tuweze kupanga mambo ya maendeleo ya Kenya na tutimize ile sehemu yetu kama viongozi kupanga mambo yenu na kupeleka taifa letu mbele. You have my assurance, you have my commitment that I will work with all the leaders, beginning with the MCAs, members of parliament, our senators and governors, members who are serving in the executive, and every other leader, so that we can plan And we can execute the plan that is going to change our country. Vile mlituombea, mimi nawaomba muendelee kutuombea na kuombea taifa letu la Kenya, ili Mungu atubarikie ile mipango yote tuliyo nayo, Kenya iweze kubadilika kwa manufaa yetu, ya watoto wetu na Wakenya wote. Na ndio sababu leo tumefika hapa katika hii ibada ya shukurani. Tunawashukuru sana. Asanteni sana makuhani wetu, the bishops and all the church leaders and all the other leaders kwa kupanga ili tuwe na ibada hii ambayo ni ibada ya muhimu sana kwetu. Mimi nawashukuru vile vile kwa sababu wakati tulikuja hapa tukawa na mashindano mengi. Vile viongozi hawa wamesema, tulikuwa na mashindano hapa ya gavana na mambo mengine. Niliwauliza wakati huo ya kwamba huyu Profesa Kithure Kindiki, kijana wa pasta hapa chini, ya kwamba mnipatie huyu niende nipange yeye kule mbele. Mkaniamini, si sasa yeye si mnaona tumempanga huko mbele na anafanya kazi mzuri. So tutazidi na kuendelea barabara hiyo kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Pale wakati mliponipatia nafasi ya uongozi, nikapata ya kwamba kuna mambo manne ya muhimu ambayo ilikuwa ni lazima niyasimamishe. Ya kwanza ni kusimamisha mambo ya kukopa madeni kiholela, kwa sababu mambo ya madeni ilikuwa inaelekeza nchi yetu kwenye hatari ya kuharibu uchumi wa taifa letu la Kenya. Ndio ikawa ni kazi yangu ya kwanza, kazi ya dharura, kukomesha mambo ya kukopa madeni left, right and center na kudhibiti uchumi wa taifa letu la Kenya. Tumekomesha yale madeni ambayo yalikuwa yamepangwa kukopwa karibu bilioni 300 zaidi, hiyo tukakomesha, tukasema heri kwanza tupange uchumi wetu vizuri, ndio taifa letu lisiteleze na kuingia mahali mataifa zingine ziliingia na kutoka ikawa ni ngumu kwa mambo ya madeni ambayo taifa haiwezi kulipa. Jambo la pili, nikasema lazima tukomeshe mauaji ya kiholela ya wananchi wa Kenya kupitia ile inaitwa extrajudicial killings. Tulikuwa tunapata habari watu 30 wamepatikana sijui mto fulani, watu 17 wamepatikana mto mwingine, na wote wameuawa na askari wa serikali kupitia ile mambo inaitwa extrajudicial killing. Nikasema haya mambo lazima tuyakomeshe, na yamekoma na hayatakuwa katika mpango ya Kenya tukielekea mbele tena. Jambo la tatu, nikasema lazima tukomeshe wizi na utumizi mbaya wa pesa ya serikali ya Kenya. Watu wengi walikuwa wamezoea wanatumia Article 223 kuchukua pesa ya serikali kuharibu. Hata pale tukaambiwa kuna ingine inaitwa subsidy ya mafuta, subsidy ya chakula. Sasa yule mtu ambaye anatufanyia hesabu ya serikali, Auditor General, anatuambia bilioni 33, bilioni 34 pesa ya serikali imeibiwa kwa mambo ya subsidy ya mafuta. Pesa bilioni 8 imepotea kwa subsidy ya mambo ya mahindi. Nikasema haya mambo lazima tuyasimamishe. Hakuna vile tunaweza kutumia mambo ya subsidy kuharibu na kupoteza pesa ya serikali, na ndio nikakomesha, nikasema tuwe na mpango tofauti ya vile ya kushughulikia mambo ya cost of living. Na ndio mnaona tunasema tunasaidiana na wakulima, tunapanga vile tutahakikisha kwamba kuna dams, kuna maji. Tunapanga ya kwamba baadaye mwaka huu tutaagiza chakula kutoka nje bila ya kutumia pesa ya wananchi wa Kenya vibaya. Jambo la nne, nikasema lazima pia tusimamishe utumizi mbaya wa wafanyikazi wa serikali ya umma. Machief, assistant chief, polisi walikuwa wanafanyishwa kazi ya siasa badala ya kufanya kazi ya wananchi. Wanaendesha siasa kulia, wanaendesha siasa kushoto, na nimewaambia wafanyikazi wote wa serikali, machief na wale wengine wote, madio, county officers, wale county commissioner, regional commissioner, askari wote wa polisi, nimewaambia wawachane na kazi ya siasa, wafanye kazi ya wananchi. Na nimewaambia wote siwahitaji kwa mambo ya siasa. Siasa nitapangana na wanasiasa. Niko na lobby group, niko na pressure group, niko na watu wa chama, niko na wengine, hawa tutang'ang'ana na hawa. Lakini wafanyikazi wa serikali wafanye kazi ya wananchi. Mimi nataka niwashukuru machifu. Walifanyishwa kazi mbaya ya kujaribu kufanya siasa. Juzi tumewaambia chiefs wetu tunataka orodha ya wakulima wote Kenya. Hawa machifu wamefanya kazi hiyo kwa wiki 2, kazi ambayo ingetugharimu karibu shilingi bilioni 5. Wamefanya wiki 2 bila ya malipo yoyote, na wamefanya kazi hiyo. Sasa tuko na orodha ya wakulima wote zaidi ya milioni 5 katika taifa letu la Kenya. I want to commend the provincial administration, the Ngao officers, for their commitment to serve the people of Kenya as we have directed and to forget about politics. We will do politics with fellow politicians and all the others who are in the political space. Haya mambo manne yalikuwa ni mambo ya muhimu sana ili kuleta nchi yetu katika barabara ambayo itatupatia nafasi ya kupanga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya without politicizing the public service, without losing public resources, stopping extrajudicial killings, and making sure that we reverse from the cliff where our economy was going when borrowing was being done recklessly, putting our country in danger and our economy in very shaky ground. I am very happy that today the country is on sound footing and we are now well prepared to take the country to the next level. Mimi nataka niwaambie kwa sababu sasa mambo haya ambayo yalikuwa yanaendelea ambayo hayakuwa ni mambo mazuri tumeyakomesha. Sasa tunapanga mambo yetu ya budget. Our very first budget this year as an administration. Tunapanga sasa na hawa wabunge, na hiyo budget tutaipeleka bunge baadaye kama miezi miwili ijayo. Mumetuambia hapa kwa sababu tunajua yale mambo tulikubaliana na nyinyi. Hapa barabara nyingi zimekwama na zimekwama karibu miaka 2. Ni kweli ama si kweli? Pato alisema hapa imekwama kidogo. Haijakwama kidogo, imekwama sana. So tumepanga vizuri katika supplementary budget yetu, tumeweka pesa kidogo, lakini katika budget yetu ambayo inafuata tumepanga vizuri ili zile barabara zote ambazo zilikuwa na matatizo tuzipangie vizuri ili tuhakikisha kwamba tunazikamilisha kwa manufaa ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Mimi nawaambia watu wa Tharaka Nithi, vumilie tu kidogo, miezi chache mtaona wale contractors wote ambao walikuwa wametoka barabarani watarudi, na tutahakikisha kwamba wakirudi watakaa hapo mpaka hizo barabara zikamilike. Jambo la pili, tumekubaliana tunaweka pesa ya kutosha kwa mambo ya kilimo. Tulisema pamoja na nyinyi tunaweka pesa kwa kilimo kwa sababu tunataka kutumia kilimo kuhakikisha kwamba wananchi wako na pesa mfukoni. Ndio tumesema ya kwamba Tunaweka pesa katika value chain ya mambo ya mifugo, mambo ya nyama, mambo ya maziwa, mambo ya ngozi. Tumepanga vizuri na mtaona katika bajeti yetu vile tumeipangia, ndio tuweze kutumia mifugo kuongeza pesa kwa mfuko yenu na pia kutusaidia katika mambo ya processing na mambo ya value addition. Tumekubaliana vile vile tunaweka pesa katika textile value chain tuhakikisha kwamba wakulima wanapata mbegu ya pamba vizuri. Tunapanga vile watakuwa katika hiyo mpango na taratibu hiyo tuifuatilie vizuri. Tumepanga vile vile kuhakikisha kwamba kahawa, chai, avocado, macadamia, groundnuts na yale mimea zingine zote tunapanga vile itafanyiwa aggregation kwa zile ambazo hazina aggregation, na vile tunapanga common user facilities ili tufanye value addition katika chai yetu, kahawa yetu, na tupange soko ya sawasawa. Mtaona katika budget yetu vile tumepanga hiyo kazi, kwa sababu ndio njia ya kubadilisha uchumi wetu na kuhakikisha kwamba tunazalisha mali ndio tuweze kuondoa umaskini. Vile vile tumekubaliana vile kazi hiyo yote tukifanya. Mnakumbuka hapa tulikuwa na mpango ya milk coolers. Nataka nimtangazie Bwana Governor na County Assembly yetu ya hapa Tharaka Nithi, mwanze kupanga kwa sababu tutawapatia milk coolers in the coming months karibu 18 ya kukusanya maziwa, ili hiyo maziwa tuanze kuongeza dhamana na tuhakikisha kwamba wakulima wetu wanapata bei ya sawasawa kwa mazao yao. Vile vile tumekubaliana wakati tuna songa mbele hapa Chuka, iko soko yenu hapo ya Marigiti ambaye ni ya zamani, imekuwa chini sana. Hiyo soko tutawajengea upya hapo, na pia tumepanga soko hapa Kathwana na tumepanga soko ingine kule Marimanti. Tuhakikishe ya kwamba all the corners tuwe na soko ya kisasa, na zile soko zingine tutapanga na kaunti yenu vile tutayashughulikia, kwa sababu hiyo ni mpango that cuts across the Republic of Kenya, making our traders, making people in all these areas. Watu wengi wanauza mazao yao kwenye jua, wengine wanahangaika, na ndio tumesema we must develop our markets so that our traders and business people can work in habitable, proper conditions, ndio tuweze kukuza uchumi tukianza na huku chini. Vile vile tumekubaliana kilimo ya future, kilimo ya siku zijazo, lazima iwe ni kilimo ambayo kama hatuna mvua pia tuko na maji katika dams zetu, na ndio mmeona ya kwamba tumepanga. Mtaona katika mipango yetu hapa Tharaka Nithi, tunajua mko na matatizo hata hasa katika sehemu za chini ya mambo ya maji. Kwa hivyo dam ya High Grand Falls yenye iko hapa, dam ya Kithino, dam ya Rogoti, dam ya kule Mara, hizo dams nne iko katika mipango yetu, na tuko na dams zingine karibu 20, ile inaitwa micro dams ambayo iko chini yake pia, hiyo tumeipangia kwa sababu nia yetu ni kutega maji, tuwe na water harvesting ambayo itatusaidia katika kilimo, itatusaidia katika mambo ya ufugaji na pia itatusaidia katika mambo ya maji ya matumizi nyumbani, ndio watu wote watumie maji mazuri, tupunguze gharama ya matibabu by having clean drinking water. Hiyo mipango yote mimi nawatangazia, they are in our plan. Kabla ya mwisho wa mwaka huu mtatuona hapa tukija tukianzisha ujenzi wa hiyo dams. Mimi najua hizo dams zimezungumziwa karibu miaka 20, lakini mwaka ya kutimiza hizo madams na serikali ya kutimiza hiyo ahadi ni hii serikali mumeunda pamoja na sisi. Tumeshakubaliana jameni? So hiyo mpango tunaendelea pamoja na nyinyi.
Mimi najua ya kwamba wakati nilikuja hapa mliniuliza mambo ya Nithi Bridge, na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba hii Nithi itakoma kuua wananchi wa hapa Meru na Tharaka Nithi na sehemu hii. Tayari tuko sasa katika hiyo mpango yetu ya budget ya mwaka huu, pesa ya kubadilisha ile bridge na hata barabara isiwe inapitia mahali ambapo iko na matatizo kiasi ile. Na jana tumeketi chini na viongozi wenu wakiongozwa na governor, na tumekubaliana wanakutana na waziri wetu kesho ili tukubaliane ile survey ilifanyika kama ndio itatumika ama tutapanga upya, ili tuhakikisha kwamba tusifanye makosa tena. Ile bridge ijengwe mahali ambapo haitaletea madhara tena wakati tunaelekea mbele. Vile gavana wenu amesema, vile vile hapa Kathwana tumejenga ile headquarters yenu karibu miaka sijui ngapi, na nimekubaliana na gavana ya kwamba hii ndio mwaka, between this year and next year lazima tumalize hiyo headquarters muweze kutumia na muweze kwenda mbele. Nimesikia pia mpango ya County Assembly wanasema wanakaa kwa mabati. Sasa tutaona vile tutawasaidia, lakini hata na nyinyi mkuwe na kiasi, kwa sababu unajua nyinyi mlipanga headquarters, yani assembly yenu ijengwe ya karibu milioni 500. Assembly inatoshana na milioni 200. Endeni mpange hiyo milioni 200, tutawasaidia na alafu itakuwa sawa sawa, tutaenda mbele. Si namna hiyo? Mnasikia waheshimiwa? Mpunguze kidogo. Hiyo milioni 500 ni mingi. Hiyo ingine tusaidie wananchi waweze kuendelea mbele. Mimi vile vile nataka niwaambie ya kwamba wakati nilikuja hapa nikafungua hospitali yenu, niliwaahidi hiyo hospitali tutaifanya iwe level 5. Hiyo kazi mkiona gazette notice ya Ijumaa tarehe 10, Ijumaa iliyopita, tumegazette Chuka Hospital kama level 5 hospital on Friday. Na tayari Wizara ya Afya ikiongozwa na waziri ambaye yako hapa, Madam Wafula, tumekubaliana na wao, equipment tunatengeneza ambayo sasa itakuja kusongesha hiyo hospitali mpaka iwe level 5 sawa sawa. Vile vile pia tumeongezea hospitali ya Mission pale Chogoria. Vile vile tumefanya hiyo hospitali ya Mission imekuwa level 5. Na vile vile hospitali yenye iko hapa Kathwana inaitwa Komarock, tumeweka pia imekuwa level 5. Ndio wananchi wa hapa Tharaka Nithi wawe na hospitali ya kutosha. Tuhakikishe kwamba katika ile mpango yetu ya Universal Health Coverage tuko na mahospitali ya kutosha kusaidia watu wetu kuserve, kuondoa mambo ya magonjwa, watu waweze kupata mahali ya kupata matibabu, ndio tuweze kusukuma mambo yetu ya mpango yetu iende mbele vile tumekubaliana. Kwa hivyo mimi sitaki kusema sana kuzidi hapo. Tumekubaliana vile gavana aliwaambia hapa Tharaka Nithi na kila kaunti katika Kenya. Nimeketi chini na governors wetu wote na tumekubaliana ili kuondoa matatizo ya wakulima wetu, kama ni wakulima wa mimea yote wanapata matatizo, mimea yao inaharibika kwa sababu hakuna formula ya aggregation, hakuna mambo ya value addition. Tumekubaliana in every county, kila county katika taifa letu la Kenya tumetoa pesa kama serikali ya kitaifa. Nimewaambia county governments waongeze pesa yao. Hapa Tharaka Nithi tutajenga Industrial Aggregation and Value Addition Park hapa Tharaka Nithi. Pesa ya kwanza ya kuanzisha hiyo mjengo tumesema tunatoa milioni 100 kama serikali ya kitaifa, milioni 100 itatolewa na county government, na tumewaambia watafute ardhi Nimefurahi ya kwamba hapa tutaongea na university ili tupate ekari 100 kutoka mahali pale mlipatia university, tutengeneze industrial park ambayo itakuwa na mambo ya value addition, aggregation ya ile groundnuts mko nazo hapa, ndengu mko naye hapa, ndizi mko nazo hapa, macadamia mko nazo hapa. Tufanye aggregation ndio tupate soko ya sawasawa, tuweke pale cold rooms, tuweke pale value addition mechanism, ndio tuongeze dhamana kwa ile mazao yenu yote, na tuhakikisha kwamba pesa inafikia mkulima inatoshana na ile jasho mkulima ametoa kuzalisha hiyo chakula. Tumekubaliana jameni? So tutaongea na wizara ambayo inahusika na mambo ya elimu, tuketi chini na university ndio tutoe ile ardhi, kwa sababu ile ardhi itaserve watu wote wa Tharaka Nithi, ndio tuweze kuwapangia hata soko ya kitaifa na soko ya kimataifa kwa ile mazao yenu mtatoa hapa Tharaka Nithi. Mwisho, hii stadium ambayo tulianzisha pale nyuma haijakamilika vile inavyopaswa. PS nilimwambia akuje hapa leo waanze kupanga, tuweke ile wanasema rooms ya kufanya hiyo kazi imebaki hapo, na ile kazi ingine yote imebaki tukamilishe. Nataka nirudi hapa mwezi wa 8, 9 nikuje nifungue rasmi wakati imekamilika vizuri. So hiyo msikuwe na wasiwasi, hatutauliza pesa kutoka county, hiyo tutapanga kama serikali ya kitaifa na tutaikamilisha. Vile vile mimi nataka niwashukuru sana kwa kunikaribisha hapa Tharaka Nithi County. Nimefurahi zaidi kwa mambo hiyo yote. Oh, sio Kathwana, oya. Nimeambiwa ya kwamba ile soko ambayo tunajenga iko Chogoria, na hiyo pia tunaipangia vizuri, na hata ya Kathwana tutapanga vile vile, hakuna shida. Tumeelewana jameni? Mwisho kabisa, mimi nataka muelewe tukiwa sote ni Wakenya, ya kwamba mimi wakati nilichukua kiapo nilisema ya kwamba tutaendesha taifa letu kwa msingi wa sheria na katiba ya Kenya, na hakuna Mkenya ambaye ni mkubwa ama mdogo chini ya katiba ama sheria ya Kenya. Sisi sote tuko sawa. And we committed ourselves that this country, the Kenya that we all belong, the Kenya that we all love, is going to be a country governed by the rule of law, in accordance with all the laws and in accordance with our constitution. And that there will be no greater or smaller Kenyan before the Constitution and before the laws of the Republic of Kenya. And that is how Kenya is going to go forward. I want to ask us, all of us, as citizens of the Republic of Kenya, to be careful about how we go about our affairs, to ensure that Kenya is built on the firm foundation of the rule of law so that we can proceed as a nation in an organized and in a proper manner. Mambo haya ambayo ndugu zetu nasikia wananiambia ati nivunje sheria, ati nivunje katiba, ati niende kinyume ya yale katiba na sheria yanasema. Mimi nataka niwahakikishie Wakenya, I will not operate outside the law. I will not operate outside the constitution. And I will make sure that all of us are governed by the rule of law. There is no way I am going to operate outside what the law and what the constitution says. Mambo ya IEBC, ile kamati ambayo imetengenezwa ya IEBC imetengenezwa kulingana na sheria na katiba ya Kenya. Watu wa Law Society walileta mtu wao, watu wa dini walileta mtu wao, watu wa bunge walileta mtu wao, public service walileta mtu wao, political parties walileta mtu wao. Mimi kazi nilifanya Ni kazi ya katiba na sheria kuhakikisha kwamba mimi na gazette hiyo jopo ambayo itatafuta wale watakaosimamia IEBC ya siku za usoni. Mimi sina mtu ambaye nimependekeza, kwa sababu katiba ya Kenya haimpi rais nafasi ya kuchagua mtu yeyote. Wale watu wote ambao wamechaguliwa katika hiyo kamati ambayo itachagua IEBC ilichaguliwa kulingana na sheria na katiba ya Kenya. Wale wananiambia niwache kufuata sheria na niwache kufuata katiba, ati nifuate mambo yao ya ubinafsi ile wanataka ambayo haiko katika sheria, jameni, hiyo sitafanya. I'm sorry. Wacha tuwaambie tu, hiyo haiwezekani, kwa sababu tukifanya hivyo we will be promoting impunity in the Republic of Kenya. For those of you who have a problem with obeying the law and obeying the Constitution, those of you who think you are above the law, those of you who are used to operating with impunity, I want to tell you, good people, please, Kenya is going to proceed on the rule of law. We are all going to be below the Constitution. None of us is above the law. None of us is above the Constitution. Let us make this easy by making sure that we obey the law. And if anybody has a problem with any part of any legislation or any part of the Constitution, please amend that part. Once it is amended, we will all follow. But as it is, we will follow the law and the Constitution as it is. Ama mnasema twende tufanye kinyume ya katiba na kinyume ya sheria? Sasa watu wakiniambia niende nifanye kazi ingine yenye haiko kwa sheria, haiko kwa katiba, mimi nataka niwaulize hawa ndugu zetu, tafadhali tuheshimiane. Heshimu sheria ya Kenya, heshimu Wakenya. Tumekubaliana na nyinyi mnaweza kufanya maandamano mkitaka. Na nyinyi mnajua wakati wa uchaguzi kuna watu wengine walikuwa wanafikiria ya kwamba kuna mtu tunamdharau. Wakati tulikuwa tunasema huyu mtu ni mtu ya kitendawili, mtu ya kung'oa reli, mtu ya maandamano. Sasa si yako hapo? Kwani tulikuwa tunasema uongo? Si yako kwa maandamano saa hii? Sijui si hivi karibuni ataanza kung'oa reli? Si hivi karibuni mnaona ameanza kupanga fujo? Mimi nataka niwaambie ya kwamba taifa letu la Kenya haiwezi kuendelea vile hawa majamaa wanataka tuendelee. Wao walitumia kifua, kimabavu, vitisho na mambo yale mengine yote, wananchi wa Kenya wakakataa. Wakaenda pale Bomas na watu wa National Security Committee kujaribu kupindua maamuzi ya Wakenya, Wakenya wakakataa. Wakaenda pale kotini, wakajaribu hiyo mambo yao kule kotini, hiyo mambo ikashindikana. Sasa wataweza kwa maandamano kweli? So wacha tuendelee namna hiyo. Mimi nataka niwaulize Wakenya wote tuungane. Mimi vile nimesema, tuko tayari kushirikiana na viongozi wote wa taifa letu la Kenya, wale wa serikali, wale wa upinzani, tupange mambo ya maendeleo ya Kenya. Mambo hiyo ya ingine sisi hatuko pale, lakini sisi ni watu wa kufuata sheria. Kila mtu afuate sheria, Kenya itaenda mbele. Asanteni sana kwa kutukaribisha hapa Tharaka Nithi tena. Mjue tunawapenda sana, tunawatakia heri. Na mimi nataka niseme kwa sababu mnanipenda sana na mimi nawapenda zaidi, na tutahakikisha ya kwamba ile kazi yote ambayo mnataka tufanye tutatimiza. Asanteni sana maaskofu na viongozi wetu wa dini kwa kutuombea, kwa kuombea taifa letu. Continue to hold our country before God and we will all succeed as a nation. Tharaka Nithi, asanteni sana. Mungu awabariki na nawapenda sana. Thank you very much. God bless you.